Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 14, 2023 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC. Mechi namba 56, Simba Sports Club 2, Ihefu Football Club 1. Kamati imewafungia kwa miezi 6 kuingia viwanjani kwenye michezo ya michuano yote ya TFF mashabiki wanne walioonekana kupitia video kwenye mitandao ya kijamii wakimshambulia shabiki mmoja aliyekuwa amevaa jezi ya klabu ya Yanga. Mashabiki hao ni Hassan Khatib, Hamza Dafa, Patrick Shelukindo na Shaban Anga. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni 47 ibara ya pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Bodi imewataka mashabiki kujiepusha na vitendo vya vurugu na kupigana viwanjani ili kudumisha upendo na umoja michezoni. Mechi namba 45, Simba Sports Club 1, Yanga Sports Club 5. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia uwanjani kupitia mlango sio rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 5, 2023. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara 21 na ibara ndogo ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia, jambo lililosababisha mchezo kuchelewa kuanza kwa dakika 4, hivyo kuharibu programu za mrusha matangazo ya runinga Azam TV ambaye ni mdhamini mwenye haki za matangazo ya runinga Ligi Kuu ya NBC. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Baada ya kufunga bao pekee la klabu ya Simba katika mchezo huo, mchezaji Kibu Dennis alitenda kosa la kwenda kushangilia mbele ya jukwaa la mashabiki wa Yanga kwa kuonyesha ishara ya kuwafunga mdomo. Kamati imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji Kibu Dennis kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 14 na ibara ndogo ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kamati imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji Henok Inonga wa klabu ya Simba kwa kosa la kwenda kushangilia bao mbele ya maafisa wa benchi la ufundi la klabu ya Yanga. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 14 na ibara ndogo ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Musa Ndao ameadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha ya matusi maafisa wa benchi la ufundi ya klabu ya Simba wakati mchezo ukiendelea pamoja na mchezaji Henok Inonga wakati wa mapumziko. Kocha huyo alianza kutoa lugha ya matusi baada ya mchezaji Henok Inonga kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 14 na ibara ndogo ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kamati imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji Djigui Diarra wa klabu ya Yanga kwa kosa la kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu ya Simba baada ya timu yake kufunga moja ya mabao katika mchezo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 14 na ibara ndogo ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 65, KMC FC 1, Dodoma Jiji FC 2. Klabu ya KMC imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani. KMC walifika uwanjani saa 8 na dakika 54 mchana badala ya saa 8 na dakika 30 mchana, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara ya 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 69, Mashujaa FC 1, Singida Fountain Gate FC 3. Mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Singida Fountain Gate Ramadhani Nswanzurimo ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia katika eneo la kiufundi la mchezo kinyume na masharti ya kanuni ya 17 ibara ya 17 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 71, Coastal Union FC 0, Yanga Sports Club 1. Mchezaji Khalid Aucho wa klabu ya Yanga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji Ibrahim Ajibu wa klabu ya Coastal Union. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41 ibara ya 5 ibara ndogo ya 5.3 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Klabu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia, jambo lililosababisha mchezo huo kuchelewa kuanza kipindi cha kwanza na baada ya mapumziko, hivyo kuharibu programu za mrusha matangazo ya runinga Azam TV ambaye ni mdhamini mwenye haki za matangazo ya runinga. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ibara ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mwamuzi wakati wa mchezo Emmanuel Mwandembwa Arusha amefungiwa kwa miezi 6 kufanya kazi ya uamuzi wa mpira wa miguu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria 17 za mpira wa miguu, jambo lililosababisha ashindwe kumudu mchezo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42 ibara ya kwanza ibara ya 1.1 ligi kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imefuta kadi ya manjano aliyoonyeshwa mchezaji Semfuko Charles wa Coastal Union jezi namba 37 baada ya kujiridhisha kuwa mchezaji huyo hakustahili adhabu hiyo. Uamuzi huu ni kwa kuzingatia kanuni ya 12 ibara ya 8 ya ligi kuu kuhusu usimamizi wa ligi. Ligi ya Championship ya NBC mechi namba 67, Biashara United FC 2 Mbeya City FC 1. Kocha mkuu wa klabu ya Mbeya City Salum Mayanga ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha chafu waamuzi wa mchezo baada ya mchezo huo kumalizika. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45 ibara ya pili ibara ndogo ya 2.1 ya Championship kuhusu udhibiti kwa makocha. Kocha wa viungo Mbeya City Paul Nonga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha chafu waamuzi wa mchezo. Kocha Paul Nonga aliofuata waamuzi hadi nje ya chumba chao cha kuvalia na kuwatolea lugha ya matusi waamuzi hao pamoja na kamishna wa mchezo huo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45 ibara ya pili ibara ndogo ya 2.1 ya Championship kuhusu udhibiti kwa makocha. Mechi namba 76 Stand United FC 0 Mbeya Kwanza FC 1. Klabu ya Stand United imetozwa faini ya shilingi 500,000 na kutakiwa kucheza bila mashabiki kwa michezo mitano kwa kosa la mashabiki wake kuingia uwanjani na kuwapiga waamuzi wa michezo baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni 47 ibara ya kwanza na ibara ndogo ya 25 ya ligi ya Championship kuhusu udhibiti kwa klabu. First League mechi namba 5A African Lyon FC versus Kiluvya FC. Klabu ya Kiluvya imepewa ushindi wa alama 3 na mabao 3 katika mchezo ambao haukufanyika kwa sababu wachezaji wote wa African Lyon hawakuwa na leseni za kuwaruhusu kucheza mchezo huo. Klabu ya African Lyon imepoteza mchezo huo na kamati imewataka kushughulikia leseni za wachezaji wao haraka. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 32 ibara ya kwanza ya First League kuhusu kuvuruga mchezo. Mechi namba 6A Dar City FC 1 Nyumbu FC 3. Klabu ya Dar City imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo. Onyo hili ni kwa mujibu wa kanuni ya 18 ibara ya pili ibara ndogo ya 2.2 na kanuni ya 18 ibara ya 60 ya First League kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 12A Lipuli FC versus Dar City FC. Klabu ya Lipuli imetenda kosa la kushindwa kufika uwanjani kwa ajili ya mchezo, jambo lililosababisha mchezo huo usifanyike. Kwa kosa hilo, Lipuli imetozwa faini ya shilingi milioni 3 na kupokwa alama 15 katika msimamo wa ligi. Klabu ya Dar City imepewa ushindi wa alama 3 na mabao 3 katika mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 32 ibara ya kwanza ibara ndogo ya 1.1 na ibara ndogo ya 1.3 ya First League kuhusu kuvuruga mchezo. Taarifa hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, leo Novemba 17, 2023.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya Ligi Bora.